Waziri, hongera kwa mchezo, mmetoa sare, lakini umekuwa ni mchezaji ambaye ameweza kufunga mabao yote mawili.
Okay.
Kwanza kama mchezaji, maandalizi yako yalikuwaje na unadhani ulichokiandaa kimeweza kuonekana leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Tumepata moja ya matokeo ambayo yapo katika game, tumepata draw. So kwangu mimi nilikuwa na focus tu kwa ajili ya kusaidia timu na wote kiujumla kupambania timu. That's why tumepata magoli mawili.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kucheza na Simba ambayo ulinzi wake umeonekana ni madhubuti kila kadri siku zinavyozidi kwenda?
Simba ni moja kati ya timu ambazo nimezifunga sana. So kwangu ilikuwa ni kama mwendelezo tu. Yeah.
Waziri, umesema Simba ni moja ya timu ambazo umezifunga sana. Wakati mnaelekea kwenye mchezo huu, nini ambacho mwalimu alikwambia kuelekea kwenye mchezo huu wewe kama mchezaji?
Alikuwa ananiambia niweze kukimbia nyuma ya mabeki. So nisiwe na movement sana za kurudi katika zone yetu, so niwe katikati ya mabeki wawili. Kwa hiyo hicho ndo nime prove kwa alichonielekeza leo.
Hii inamaanisha nini kwako? Umekuwa ni mzuri sana unapokutana na Simba Sports Club. Inakujenga ama tuiwekeje hii?
Hope.
Eh?
Yeah, hivyo hivyo.
Tunaweza tukatoa King of CCM Kirumba tukamweka ni mfalme wa kuwafunga Simba?
Katika viwanja ambavyo nilikuwa bado sijakifunga since nianze mpira niki hapa Chamazi. Yaani viwanja vyote ambavyo timu zilikuwepo tokea naanza kucheza mpira nimefunga. So kilikuwa kimebaki Chamazi. That's why nilikuwa nataka hiyo i happen. Yeah.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.